Dozen Selection.
Kwa Diamond ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwa sisi wasanii, na sio mimi tu peke yangu kama H Baba, wasanii kibao Diamond anashika mkono. Mimi ni kati ya mtu ambaye Diamond ana support sana mambo yangu mengi sana kupitia maisha yangu. Kwa hiyo ile ngoma imetoka Mtu Kazi, imeweka rekodi nzuri, imefanya vizuri na Diamond akanipost, ile ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo nimekuja Arusha kwa sababu kazi ni moja tu. Wana Arusha wote wanatakiwa kudownload app ya Wasafi Bet. Kwa H Baba nimekuja hapa kwa lengo moja, kuhakikisha kwenye simu yako ukiwa una app ya Wasafi Bet, mimi nakupa zawadi hapo hapo. Alafu pili, kwenye show za leo umeona bado zamu yangu hapa, natakiwa nipande. Kwa hiyo balaa ni kubwa. Sina cha kuzungumza zaidi ya kusema usishindane na upepo hata siku moja. H Baba ni upepo.
Okay. Comment ya Diamond kuhusiana na ngoma yako imekuwa ni kitu kikubwa sana kwako. Hem, zungumza kuhusiana na yeye kukuita king wa muziki ambao unaufanya na kupendezwa pia na kazi yako mpya ya Mtu Kazi.
Kwanza alivyo comment sikulala.
Siku nzima.
Sikulala siku nzima na kesho yake sikulala.
Wala siku mbili.
Na ile post yake nimeichukua naitengenezea frame, nitaiweka ndani.
Wanatengenezea picha unaweka ukutani.
Siweki picha.
Comment ya Diamond.
Naweka frame ya comment ya Diamond Platnumz.
Comment ya Diamond tu.
Yes, comment ya Diamond inatengenezea frame.
Huoni kwamba ungeweka na picha ingekuwa nzuri zaidi?
Ile comment na picha na maneno kayaweka yeye vizuri. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Diamond kanipa na amenionyesha. Vanny Boy kanionyesha heshima kubwa sana. Zuchu kanionyesha heshima kubwa sana. Kwa hiyo ni muda wa H Baba mwenyewe ashindwe mwenyewe. Sababu kila kitu kiko wazi. Kama nimeweza kutoa wimbo nimeimba peke yangu na umeenda trending namba 7. Siku moja ngoma inatoka leo, kesho mpaka figisu zikaanza ile ngoma. Mara imefutwa, mara sijui haionekani. Nishashinda tayari. Kwa hiyo mimi ni mshindi mpaka dakika hii.
Wakati ngoma inaingia trending, support ya Diamond ilikuwa ni kubwa kiasi gani, au unadhani ni nguvu yako wewe mwenyewe?
Ndio maana naitengenezea frame. Sababu ni support kubwa sana. Diamond sio kila mtu anamsupport. Diamond sio kila mtu anampost. Diamond ni mtu ambaye yani sasa hivi hata waambie watu kuanzia kesho tunalala Mwanza, watu wanahamia Mwanza kwenda kulala. Ni mkubwa, ana big convincing power. Sasa unashindana naye nini? Mimi nafurahi anapotusupport sisi. Mimi nafurahi anaposupport watu wote, sio H Baba tu. Sasa ukiongea ukweli kuhusu Diamond na nisupport watu, oh jamaa kwa sababu yuko karibu na Diamond na nini, hapana. Tuacheni unafiki, tuacheni ujinga, tusiongee vitu mtu hayupo. Tunaongea kitu mtu yupo. Diamond anasupport wasanii wengi sana. Sema akili za wasanii tu. Ukitulia Diamond ana shida na yeye. Ndio maana leo nimwambia, Bechi nataka video yako moja itoke. Ndio maana mimi sikuonekana zile show kama mbili tatu hivi. Watu wakaanza, oh jamaa yupo sasa hivi kashatimliwa. Jamaa fanya nini? Msinombe mabaya jamani. Kwa hiyo mnapenda niwe na njaa kila siku. Niombeni heri na mimi niishi vizuri. Okay.
Walisema Attitude na Harmonize ilikubeba kwa kiasi kubwa. Vipi kuhusiana na Mtu Kazi ambayo uko peke yako?
Nyadundo mimi ndo nilimbeba. Ile ngoma bila mimi, ungesikiliza nini pale? Sauti yake na pwaya. Wala unasikia echi baba baba, vitu vitu tofauti. Yani Afrobeat, Afropop ni sauti ya H Baba. Mimi naimba sana hizi lakini ikifika swala la Afro utasikia baba ya lazima uje hapo, hiyo ndo Afropop sasa.
Ni wewe sasa huyo.
Huyo na sio H Baba, ndio Afropop inataka, yani ile beat inataka hivyo. Kwa hiyo Nyadundo hongera yake kwa kile alichokifanya na kuplay part kwenye wimbo wangu nilimshirikisha, hata ni ngoma yangu. Niliwashirikisha, wamefanya vizuri kwenye ile ngoma. Kwa hiyo
Mbona ilikuwa ni Harmonize featuring H Baba na Awilo?
yeye aliandika, lakini nataka nikwambie madansa wa Arusha wanajua wote. Mimi ile ngoma nilikuja kuishuti Moshi. Madansa wa Arusha kutoka Arusha kuja Moshi. Kama unaona ile jengo la mwanzoni pale ni Moshi. Wanajua walilipwa na nani, walikaa na nani. Ngoma baada ya Awilo kuingia ndio mwamba akaniomba, Hechi naomba hii ngoma naona kama ni kubwa, hiyo ya kwangu. Kwenye maokoto nitakupa.
Na ukadhulumiwa sasa.
Hapo ndo nilipigwa changalamati sasa. Lakini Mungu yupo.
Ni kweli kumbuka kuhusika kuandika baadhi ya nyimbo zake pia?
Sasa simuona kayumba kwenye uandishi.
Amuone kama kayumba kwenye uandishi.
Kwa namna gani?
We.
Atoa ngoma makali lakini.
Yaani kwenye uandishi H Baba alikuwa anamchorea, Country Boy nako anamchorea sana. Kwenye Kiingereza Country Boy, Kiswahili H Baba. Nimemsaidia sana. Nyadundo, Hana Shukrani tu, nimemsaidia sana magoma yake kibao. Nachola sana, ninamwekea melody, anaenda anaimba. Lakini safi. Na yeye ana idea za muziki, anajua pia, lakini sisi wengine tushakuwa mamaster kwenye swala la melody. Kwa hiyo mimi kwangu sina shida naye. Napenda harakati zake, napenda muziki wake. Sipendi fake fake life yake basi. Sipendi uongo uongo wake. Lakini napenda harakati zake.
Sawa, hapo hapo kuna kusupport wasanii. Diamond ni mtu ambaye ni mkubwa sana.
Yep.
Kuna baadhi ya watu wanamshindanisha na wasanii wengine.
Nani?
Baadhi ya watu wanamshindanisha Diamond na wasanii wengine.
Wasanii gani?
Wengi tu, Harmonize na wengine kadhaa.
Barabara kwenda Dar iko wapi? Unaijua?
Au tuambie hapa.
Unaweza kuwa sasa hivi hapo ulipo uko Arusha, unataka kwenda Dar. Je, unaweza kupitia Namanga kwenda Dar?
Una maana gani?
Huko utakuwa unaenda Kenya huko sasa.
Asante kwa kunisaidia. Diamond sio mtu tena kushindana na mtu sasa hivi. Kashavuka. Diamond ni mtu ambaye tunatakiwa tumpe heshima yake. Kuna muda ni mtu apewe tu heshima yake. Sio Baba Levo akiongea tu sababu ni chawa nini, uongo. Waacheni uongo, mtu apewe heshima yake. Leo Mohbad hayupo, watu wanaanza kulaumu, wewe Mohbad alikuwa anazungumza kila siku. Hatutaki hayo mambo sisi. Na tuombi mabaya, ila nataka niseme tuweke heshima kwa wasanii wanaotendea haki sanaa yetu. Tuweke heshima kwenye mapinduzi ya sanaa. Tuweke heshima. Leo wasanii wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Huo ni Diamond Platnumz Simba. Tuongee kweli. Sisi tulifanya mambo yetu, lakini hatukufikisha hapo game ilipofika. Unaelewa? Diamond kasogeza game liko sehemu nzuri. Leo Marioo anaimba, anaenjoy, anakula la. Huyo ni Diamond. Leo Rayvanny anaishi vizuri, huyo ni Diamond. Barabara lile kulichonga vizuri ndio maisha ya watu wote. Sasa huyo mtu anashindana nani? Ili mtu ashindane na Diamond achonge barabara jipya tuone liko wapi.
Ikija kuna swala la wimbo mzuri la
Chonga barabara sio wimbo mzuri. Yaani wimbo mzuri wa nini sisi? Unatusaidia nini?
burudani.
Wimbo hivi kuna wimbo mzuri kama Mpenzi Buku? Wewe uko wapi wewe? Kuchonga barabara na wewe maana yake. Saidia watu wengi waende. Ndio barabara.
Hata huko kwenye mafanikio sio kuna ubora.
Ubora huwezi kuja bila mafanikio. Yaani ukishakuwa bora mafanikio yanakuja. Sana.
Wao wasimshindanishe kabisa.
Utamshindanisha nani sasa? Nyadundo amwezi hata nani mdogo wangu Mbosso Khan.
Ngoja kwanza turudi nyuma kidogo. Harmonize alitoa single again.
Nyadundo ngoma yake hiyo single ukipiga hapo likapigwa Selemani akai mtu.
Ah?
Twende kwenye uhalisia sasa. Piga single, piga Selemani. Wewe utakaa Selemani wewe utakaa wewe?
Amesema again.
Unaona? Hamna, tupa kule, hamna kitu. Kashazidiwa. Yaani kikubwa ni kwamba hivi game lina wakati na muda. Si kwamba afanye vizuri, ila muda wake umeisha. Kuna muda mtu kubali muda wako umeisha. H Baba muda wake uliisha. Nimerenew visa. Sasa hivi na visa mpya. Nimerudi. H Baba hapo Diamond Platnumz hapa Simba Dangote.
Hebu ipige hiyo simu kama Simba Dangote.
Sasa Simba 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 mimi simpigii hivyo. Unasema ile Diamond aliua.
Au ni wewe idea?
Hapana, ile kaua mwenyewe, ile mimi siwezi. Anaimba Simba Dangote. Wewe ndiwe. Ile kaua wewe. Hamna, yani kikubwa Diamond ni mbunifu. Diamond ni mtu ambaye ana maneno mengi. Diamond ni mtu ambaye aishiwi utamu wa maneno na ladha pia. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba Diamond ni mtu ambaye umeona kama leo hii festival ya Wasafifestival, hebu angalia Diamond anachokifanya. Angekuwa na roho mbaya au wasanii usingeona hapo anaimba, angeimba peke yake. Naongea uongo? Hii show inaitwa Wasafifestival.
Unaona kina Billnass wanaimba vizuri, wana perform vizuri. Jinako piga show kali. Yaani watu wanapiga mashow, yani Zuchu analiamsha show kali, Lava Lava show kali. Lazima ujifunze, ni mtu ambaye anafungua fursa kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi natoa respect kwa Diamond kwa kile anachokifanya. Safi sana.
Okay, nataka pia kujua tofauti yako wewe na wasanii wengine katika utendaji wa kazi ni upi?
Mimi niko tofauti sana. Utofauti wangu mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yoyote. Ndio maana watu wengi wananionea wivu. Ukiwa utumia hivyo vitu wanakuonea wivu, watasingizia asitumie hivyo vinywaji, hivyo vilevi. Huyo anapenda chini. Chini wapi? Kila mtu anashuka chini, kwa ukienda chooni unajisaidia, umesimama na wewe utashuka ushuke chini.
Kwani kuna wasanii wanavuta mabangi? Kuna wasanii wanavuta mabangi hapa?
Aya, ni wengi sana wanapuliza. Wanapuliza sana. Ule moshi ule ni tatizo, saa zingine ule moshi unasababisha watu washindwe kufika Arusha.
H Baba, ni lini utaacha kudai haki yako na ukayaacha yaishi haya ambayo yalikuwa yanaendelea baina yako na huyu ambaye unamtaja kama Nyadundo?
Siwezi kuacha kudai haki yangu. Haki huwa mtu aachi. Yaani narudia, kama hajalipa pesa, hajalipa jasho langu mpaka leo, mimi siingii mwanandani bila kulipwa, na yeye haingii mwanandani bila kulipa deni.
Lini litalipwa tu.
Deni langu litalipwa, lile ni jasho langu.
Na asipokulipa?
Sishasema, nishatamka. Uingii mwanandani bila kulipa deni, na mimi siingizi mwanandani sababu nadai. Ndio maana huwa wanauliza ni nani anamdai marehemu, unajitokeza mimi hapa, wanazuia kwanza. Ni nani anadaiwa, watu wanasema Nyadundo, unapigiwa simu hata kama upo, ulipe deni. Wewe mdogo wangu vipi wewe?
Kwa nini
Mamilioni ya mapesa huwezi kula peke yako, mwenzio akashindwa kula hata 100. Alafu tunachekeana kijinga. Bora hata tungesema basi milioni 10. Zaidi ya milioni 200 wananiambia mimi nikae kimya. Yaani nyinyi mnaona kama ni vitu vya kawaida tu, yani mtu akae kimya. Yaani zaidi ya milioni 200 mimi nikae kimya. Nitaongea, anadai haki yangu. Ile ni haki yangu na wimbo ulikuwa wa kwangu, ile ni haki yangu. Alitumia ujanja ujanja, tukabadilisha jina, akatangulia yeye. Sawa, nilisema haina shida. Akaniambia bwana tutagawana maokoto, haina shida. Huwezi kula peke yako.
Makoto amepokea.
Huwezi kula peke yako. Utalipa. Yaani hata kama mimi nimetangulia yeye, atalipa hiyo hela. Hamtaamini ninachongea. Maubadi alikuwa anazungumza kila siku. Jamani, hawa wasanii wananifuatilia, wananifanyia vitu vya ajabu watu. Ule tumemzoea sababu katoka kule. Jamani, aule anatia huruma. Jamani, haya kafa. Dunia nzima simegeuka. Kila mtu Maubadi jamani, jamani. Itarudia kwa H Baba. Sababu tunaongea kila siku hamtuelewi. Na nione mtu anasogea kunisaidia sipo. Nisaidie hapa kipindi hiki nipo naongea.
Umevunja umoja wa machawa. Sasa hivi Mwijaku umemweka pembeni.
Nani?
Mwijaku.
Kwenye nini?
Mmevunja umoja wa machawa. Mlikuwa pamoja kwenye kazi actually Wasafi Bet, lakini sasa hivi hamko pamoja tena.
Au machano akina nani?
Mwijaku, Baba Levo
Wanao rafiki zako
mfanya nao kazi pamoja.
Wale sio machawa, sio. Unajua nyinyi mmechukulia kauli tofauti sana. Mwijaku sio chawa. Chawa ni Baba Levo. Alisema mimi ni chawa Pro Max. Mimi. Je, ushamsikia nani mwingine akasema? Ushamsikia Doto Magari anakuambia mimi ni chawa? Ushasikia H Baba amekwambia ni chawa? Fata kauli ya mtu, mimi naitwa H Baba mzee wa fact, mimi naongea ukweli. Doto Magari anakuambia mimi nauza magari, ni Doto Magari.
Dalali.
Dalali wa magari. Ushaelewa? Mwijaku ndo anamuiga Baba Levo. Sasa jiulize, msomi anamuiga mtu ambaye hajasoma. Yeye anamtukana mwenzie hajasoma, yeye kasoma. Sasa una vyeti vyako vyote, unahangaika vipi na mtu ambaye hajasoma? Unaishi vipi kwenye idea ya mtu ambaye hajasoma? Na wakati wewe umesoma. Tumia elimu yako sasa ili ulale na njaa.
Kumbe elimu alikuwa nayo amsaidii.
Inamsaidia nini sasa? Yeye anatukana wenzie hawajasoma. Haya, wewe umesoma, unafanya kazi gani? Haya, ni mtangazaji. Baba Levo sio mtangazaji.
Mtangazaji.
Haya, wewe umesoma, unafanya kitu gani ambacho Baba Levo afanye? Na hizo dili zote ni Baba Levo ndiye anamsaidia. Baba Levo angesema muache yule mwamba, msingemuona, hata kelele msingezisikia.
Mimi wanawaacha tunamwangalia angalia kidogo na mzumu tu basi, namuonea huruma. Unajua kuna mtu anataka kudhihirishia watu kwamba ana maisha mazuri. Ndugu, wewe umeoa una mke mpaka leo bado umepanga. Ni kosa. Unaambia tunapata hela nyingi, unaishi wapi? Ushaelewa? Unaambia tunajenga, usiambie tunajenga, sema najenga nyumba ya tatu. Ndio watu watakuona una akili, useme ati leo ndio unajenga, watu wanakucheka. Mke wako ana kazi nzuri, wewe mwenyewe unaona unapata hela. Hadi leo nyumba, yani mimi nilijua anasema tunaenda nyumba ya tatu. Ile ndoa wakati ndoa inaisha matokeo mjenge pale pale. Kwa sababu ya maokoto siku ya kutunzwa. Sasa mpaka leo hamna nyumba, alafu natupigia kelele kila siku, wewe mimi na hela. Mimi ndio mtu ambaye naokota. Unaokota kweli, hela zinaenda wapi? Haya, mimi hapa siokoti hela nyingi, lakini najenga.
Jengea mama nyumba Mwanza.
Ndio nachokwambia, onyesha kwa vitendo, usipige kelele. Yaani wewe fanya vitendo, watu watasimama na wewe.